Hebu tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. God is good and all the time. Murembe. Sasa kwa wale wachache ambao labda hatujuani, mimi naitwa Mheshimiwa Mwengi Mutuse, kwa wakati huu ni mbunge wa Kibwezi West, sehemu za Ukambani. Nimekuja hapa kwenu Malava kwa mwaliko wa ndugu yetu Farouk Kibet na viongozi wenu ili tukuje tujumuike na nyinyi tusaidie kina mama. Je, mmetukaribisha hapa kwenu? Tukaribisha hapa kwenu? Wale mliko huko nyuma, nataka nisikie kwa sauti kubwa, mmetukaribisha hapa Malava? Na simtuonyeshe kwa mkono jameni, tujue hapa kuna upendo. Jambo la kwanza, kwa sababu tumeendelea na najua tunaenda mahali kwingine, nataka niongee mambo mawili matatu. Jambo la kwanza ni kusema kwamba hapo mbeleni wakati tulipiga kura, nyinyi watu wa Malava nimeangalia kura yenu ya urais mlipigia William Ruto na ile ingine mlipigia Raila. Ni kweli ama si kweli? Hivi leo tunavyoongea hapa tukiwa Malava, Mheshimiwa Rais William Ruto na Prime Minister wetu wa kitambo Raila Odinga wanafanya kazi pamoja. Je, mmeona hivyo wanafanya kazi pamoja? Kwa hivyo kama wewe uko hapa Malava na ulipigia William Ruto kura na ile ingine ulipigia Raila Odinga kura na wao wanafanya kazi pamoja, si ni hekima hata sisi tukiwa hapa mashinani tufanye kazi pamoja kama viongozi wetu ambao tulipigia kura? Wale wanasema kwamba Ruto na wale ambao tulipigia Raila Odinga tutafanya kazi pamoja, jameni, mnionyeshe kwa mkono. Pili, mnajua baada ya kura, wakati Mheshimiwa na Farouk Kibet, jamaa akasema kwamba pale State House ameweka mitego, ati mbunge wenu wa kitambo Mheshimiwa Malulu Injendi ambaye alikuwa rafiki yangu akitaka kwenda aonyeshe shares. Mheshimiwa wenu wa kitambo akienda kuwatafutia maji, inasemekana kwamba ati kumewekwa mitego, hawezi kufikia rais. Ndio sisi tukakaa chini na viongozi wa bunge tukiongozwa na Kimani Ichung'wah ambaye tuko na yeye hapa, mimi nikiwa mbunge wa Kibwezi nikasema enough is enough, kila Mkenya analipa kodi. Tukaweka mswada kwenye bunge, huyu Rigathi Gachagua tukasema one way to Wamunyoro. Alienda ama hakuenda? Alienda ama hakuenda? Nataka niwaulize tukiwa hapa Malava, nyinyi mnataka ukabila ama mnataka maendeleo? Nataka niwaulize tukiwa hapa Malava, nyinyi mnataka viongozi ambao wanajali wananchi ama mnataka viongozi? Halo, na niseme kwa sauti kubwa, mnataka amani Kenya ama mnataka vita Kenya? Mnataka amani Kenya ama mnataka vita Kenya? Kenya kuna group mbili ya siasa. Group moja inaongozwa na William Samoei Ruto. Semeni William Samoei Ruto. Na hiyo ndio group ambayo iko Malava leo. Hii ni group ambayo inataka Kenya moja. Hii ni group ambayo inataka maendeleo. Hii ni group ambayo inataka Mkenya yule wa chini kabisa ainuliwe, akuwe na pesa ndani ya mfuko. Alafu kuna group ingine, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kuna group ingine ambayo inasema mtu ya Malava asilipwe akipeana sukari yake kwenye kampuni ya sukari. Kuna grupu ingine ambayo inasema ati ni watu wachache tu ndio wanafaa kupata manufaa ya Kenya, Mkenya ambaye yako hapa Western hafai kupata barabara. Hiyo grupu mnaijua? Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Hii grupu inatoka Wamunyoro leo asubuhi, kesho jioni inaenda Tseikuru. Halo? Halo, watu wa Malava jameni, niseme nisiseme? Nyinyi mtafuata watu wa chuki na ukabila ama mtafuata watu wa maendeleo? Mtafuata watu ambao wanataka kugawa Kenya na kuleta vita ama mtafuata wale ambao wanaempower kina mama? Hebu nionyesheni wale wanasema tutaenda na William Ruto. Asanteni sana. Mimi sitaki niongee mengi sababu najua tunaenda huko mbele. Lakini nataka niwahakikishie kwamba tutatembea hapa na ndugu yetu Farouk, tutatembea na gavana wenu Ferdinand, kwa sababu mlikuwa na mbunge ambaye alikuwa na wajali sana. Kweli si kweli? Na hatutaki pale pamebakia Waweze kuingia nyoka aweze kuharibu nyumba. Kama sio kweli? Kwa sababu wakati ukifika tutakuja hapa tusikize vijana vile wanasema, tusikize kina mama vile wanasema, ndio tuende pamoja tukamilishe kipindi ya Malulu Injendi kwa njia ya amani na njia ya maendeleo. Mungu awabariki na nawakaribisha kule Kibwezi, hata nyinyi mkuje mtembee na mjue kwamba tuko pamoja Kenya. Lakini nikimalizia, ndugu Faruku, unajua alo, hawa viongozi wote ambao wanatupigia kelele kutoka asubuhi mpaka jioni si watu wapya hapa Kenya. Huyu ndugu yetu Kalonzo Musyoka amekuwa waziri karibu miaka 24 chini ya mheshimiwa, na akakuwa naibu wa rais wa Mheshimiwa Mwai Kibaki. Kweli ama si kweli? Amekuwa bunge, alikuwa huko mbeleni mtu ya mkono ya Rais Moi, na sasa alikuwa naibu wa rais kwa miaka 2. Hao wengine wote wametembea na wao wamekuwa wa mawaziri. Kama umekuwa kwa kiti kama vile mimi ni mbunge wa Kibwezi, wakati nitaenda kuomba scorecard, wataniuliza, je, wakati umekuwa mbunge ni nini umetufanyia ndio tuweze kukuongeza kipindi kingine? Kweli ama si kweli? Nataka hata kilomita 1 ya lami ukitaka urais wa Kenya. Hata mimi afadhali nimefika Malava leo, nitatoa senti yangu kusaidia kina mama. Mumuulize ni kitu gani alifanyia watu ya Western ambayo ina kuja kuomba kura yenu kuwa rais wa Kenya. Vile vile huo mkora mwingine anaitwa Wamunyoro. Kazi yako ilikuwa ni kufukuza makabila ya Wakenya yasione rais. Kazi yako ilikuwa ni kunyang'anya watu haki yao na mali yao. Tuonyeshe that you did for the people of Kenya for the 2.5 years that you are deputy president for the people of Kenya that you imagine in your head. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Kwa sababu hamjatoka mbinguni, tunawajua, mmekuwa hapa. Siku nyingine ili tuendeleze hii maneno agenda vile mmetukaribisha. Nikifika Kibwezi nipatie watu wa Kibwezi salamu yenu. Watu wa Kibwezi salamu kwa mkono. Asanteni sana kwa sababu nimefika hapa sababu ya mambo ya kina mama.
Huyo muungwana anaitwa Mutuse, anatosha atoshi? Siwindi anatosha yeye. Amesema akifika Kibwezi awasalamie. Hebu tusalamie, apeleke salamu kutoka Malava. Asante sana. Atakayefuata kwa ufupi ni Mheshimiwa Fred Ikana, mbunge wa Shinyalu. Wapi music yake?
Sauti ya Simba wasema mara haraka kwa mwisho mfanye mgenge wala kubichachi.
Malava oye! Malava oye!